Mimi mwenzako nikilewa ndo kabisa zinakwenda kuchafua kizazi. Nachanganikiwa na kuwa chizi mahaba. Eti chizi mahaba. Ushaanza kunichekesha hivi. Afande, mtu mwenyewe yule pale aliovaa shati.
Halo. Namkumbuka vizuri huyu bwana mdogo. Aisewe bwana mwenye masharubu ya mkunjo huko chini ya ulinzi.
Nani anasema niko chini ya ulinzi? Ni askari wamekuja kukukamata Shemtoi.
Asa mbona watutolea macho? Sie tushakwambia chini ya ulinzi, watakiwa kuwa chini. Sie ni askari twatumwa tuje tukukamate, wewe ni mhalifu. Uko chini ya ulinzi bwana we.
Aise, we afande Ngunga wewe.
Asa ndo usimame kisha unyoshe mikono yako juu.
We afande Ngunga.
Alo.
Hivi wewe Ngunga, ushawahi kuona wapi mhalifu analegezewa domo kiasi hicho afu akanyanyuka? Nenda mfate pale pale, mshike bindo tuondoke naye.
Mhalifu nyanyuka.
Asa kwa kulegeza domo hivi atanyanyuka?
Asa mie hapa nachoka.
Acha uoga wewe, mtoto wa kiume, kaza.
Alo.
Kwani ile kesi yako haikuisha bebi? Mbona ulishatolewa gerezani jamani? Wanataka nini tena kwako? Ah, hata sijui ni kitu gani wanakitaka kutoka kwangu, kwa sababu nilishatoka gerezani. Tena wao wenyewe ndo walikuwa nalazimisha toka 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 toka. Mi nikamwambia sitaki kutoka hapa, nimepapenda, toka. Basi nikaondoka. Sasa nimekuja kufanya maisha yangu kitaa, bado tena wananitafuta, wananitaka, wameremind futa, wananitaka, wameremind futa. We Shemtoi, oi, nyanyuka huko chini ya ulinzi.
Dogo.
Mnamtaka tena Adolf Hitler, chichi kinyeshi, mmenimishi nirudi tena shaiti, si ndio?
La hasha, sio sisi. Hii ni amri kutoka kwa mkuu wa magereza, atutuma tuje kukukamata.
We nawe acha kulegeza hivyo, mkazie.
Bikachala, wacha kuniamrisha namna hiyo. Namkumbuka vizuri huyu, alichukua gwanda langu hili kichawi chawi.
Mame huyu, lakini mkuu nilimwambia mimi acha niende na kwicho. Oh, nenda na Ngunga. Ngunga mbona pia ni ngangari, anaweza kukamata. Sasa mtu mwenyewe ndio huyu mlenda mlegevu namna hii, muoga kiasi hiki. We Ngunga, linaitikaje hivi?
Alo.
We Ngunga, itika kikamanda wewe Ngunga.
Alo. Yes.
Nenda kamkamate yule kalewa, unamkamata tu yule, shika bindo tuondoke naye.
Lo, nenda kamkamate weye.
Koli yamenye huyu afande au futa. Sasa wewe kama hii kazi ulikuwa unaona kabisa huiwezi, ni bora ungekataa kule kule, mi nije na kwicho. Ngunga, we ni mlenda kiasi gani? Sasa kama kumkamata tu mtihani, tutaweza kumfikisha kituoni huyu?
We mhalifu nyanyuka, nyosha mikono yako juu tuelekee gerezani.
Kweli kamanda kabisa, ndo sauti mlegezo namna hiyo. Hawa askari wenyewe waliotumwa kuja kukukamata wanakuogopa, wanaujua moto wangu hao, chiji kinyeshi mshedende pwalapwala, ndio maana hawashubutu kunishogelea karibu. I don't know why they want me to return back to the prison. Kwa nini wanataka nirudi tena gerezani? Kuna ishu gani huko imetokea? Utakuwa uliacha msala wewe. Sasa mimi nikushauri tu, kwa kuwa wanakuogopa na wewe umelewa nyanga nyanga, najua huna uwezo wa kupambana nao, lakini tu sasa kwa sababu ulionyesha ufilangoto huko, ndio maana wanakuogopa. Sasa itumie hii fursa vizuri, toroka. Mimi ni watoroke hawa nyanya chungu? I can't run away, never. Siwezi kuwakimbia hapa, natamba tu, ila wakiamua kuninasha makofi wananinasha vizuri tu, wananitevyenga mikofi ya kutosha. Yaani kwanza hapa naogopa. Why they want to take me back again to the prison? Kwa nini wanataka kunirudisha tena gerezani? Basi bebi, usiogope, we jisalimishe tu, nenda gerezani. Mimi nitakuja kukutolea zamana. Oya we afande, we Ngunga, njoni kamate tuondoke.
Unaitwa? Si mie wewe. Alo. Mbona kama nategewa jitego?
We Ngunga, njoo bwana faster.
Haya, nalegea, eti nalegea, nakuja.
Hansi boy. Hansi boy.
Martha, hebu acha dharau. Ina maana jina langu haulijui?
He, we nawe utaniwi. Nilikuwa nakutania tu kama yule bibi anayemtaka klamu yule anasema Hasiboi, Hasiboi, nakutaka.
Hebu acha ujinga, alafu sitaki mazoea. Sitaki mazoea kabisa sasa hivi. Unajua mimi ni mme wa mtu na sitaki rumors zozote ambazo zinaweza zikaniharibia ndoa yangu. Please, kama unaniita, niite kwa kitu ambacho kipo serious, sio kwa ujinga ujinga huo. Umesikia Martha?
Nimesikia ba Mwantumu, usikaze sura sana sasa unajaribu handsome boy.
By time uwe unaweza kujicontrol Martha, kudili na mambo yako. Don't spy my life. Nitakuja kukufanya kitu kibaya.
Ah, usintishe. Huko na kuelekea sasa Samu unanichokonola. Unanichokonola vibaya mno. Unajua ni maumivu kiasi gani umenipatia wewe? Mimi nimehangaika kukutoa gerezani, kuhakikisha unashinda kesi, uwe huru. Kumbe mwenzangu ulikuwa na nia ya kunisaliti.
Nadhalilika mimi mbele za watu. Nadhalilika kuwatangazia watu kwamba utanioa, kumbe haunioi. Usinitolee macho Samu, nazeheka haunioi, unakwenda kumuoa Mwantumu. Yaani harakati zangu zote zile sifuri bule. Ni bora hata ningeilamba mbungo basi. Hata mbungo sijailamba. Naumia moyoni.
You are very stupid. Acha kujiliza liza hapo. Mjinga nini wewe? Wewe ndio umesababisha mimi kwenda gerezani na sishangai wewe kunisapoti pia kutoka gerezani kwa sababu ni ujinga wako ndio uliosababisha mimi kwenda gerezani. Mshenzi mkubwa wewe.
Mamedo.
Na sitaki unifuatilie. Ukiendelea kunifuatilia nimekwambia tutaonana wabaya. Siko tayari kumpoteza mwanamke wangu kwa ajili yako.
Sasa na mimi nakwambiaje Samu? Huntishi wala hunibabaishi. Hili chupa limeamka na chai, tena bado ya moto. Pwi pwi pwi. Nakwambiaje? Sitakubali kamwe kupoteza muda wangu wote ule kukuhangaikia, kulihangaikia penzi langu kwako. Leo hii unamuoa mtu mwingine alafu unaniambia mimi utumbo namna hiyo. Ah, kudadeki. Yaani hapa tutaonana wabaya.
Wewe jihendekeze tu. Hendekeza upwipwi na umalaya, lakini mimi nakwambia ukweli. Ukiendelea kunifuatilia kwenye maisha yangu, ukiendelea kuichokonoa ndoa yangu, nitarudi tena jela. Tena safari hii narudi kwa kesi ya mauaji. Yesu yule Kristo na Maria.
Ubaya ubwela. Mimi shabiki wa Simba bwana we, mimi siogopi chochote. Lazima nipambanie muda wangu niliopoteza. Yaani Shemtoi sasa hivi ndo nimekuwa laini kiasi hiki. Hawa jamaa wamenishweka jela na wala hata hawakuniambia kwamba kosa yangu ni lipi, kwa sababu kesi tulishaimaliza na nikatoka jela. Sasa iweje wanishweke jela tena? Buriani. Kwa nini wanishweke jela chichi kinyeshi mimi? Wananijaribu hawa au kwa sababu sina nguvu za kichawi? Nitamtoa mtu kinyeshi hapa, shubiri.
I say, mmewezaje kumkamata Shemtoi kirahisi hivi? Unajua mimi nilijua haitawezekana.
Triangle formation hiyo.
Triangle formation ya nyokwe, acha uongo huko, muoga mkubwa wewe. Tena wewe ni bora ukae kimya kabisa, usiongee chochote.
Alo.
Muoga wewe. Yaani huyu mtu kalewa nyanga nyanga, namwambia nenda kamshike bindo tuondoke naye, anaogopa.
Alo.
Alo ya bibi yako, mlenda wa kigogo we, mkalia mwiko. Yaani kwanza ikitokea kazi nyingine ya kunituma kwenda kukamata mtu, msinipange na huyu mjinga huyu.
Hasa weye mjinga bibio si mie.
Hombo hilo.
Acheni malumbano basi.
Kantangaze.
Mimi nilitaka kujua tu, mmewezaje kumkamata Shemtoi?
Amejisalimisha mwenyewe mkuu.
Aha, ndo maana nimeshangaa mtu amekuja hapa amepoa, amepoa kabisa, yani huwezi amini Shemtoi yule kafankila mpanga wa zama zile si yule tena.
Mabadiliko ya kisayansi.
Hata sisi wenyewe tulishangaa kwa sababu huyu Ngunga alikuwa anaogopa kabisa kumsogelea. Baadaye akatuita mwenyewe, nyie maaskari, nyie maafande, njoni mnikamate, njoni mnitie pingu tuondoke. Yaani sikuamini ujue, hadi mwili ulinisisimka.
Ah, kumbe.
Ndiyo mie nikamsogelea pale pale alipo, nkamshika bindo ngi atembelea vidole, huku namwambia leo enda kunyea debe, leo enda kunyea debe we.
Wewe afande Ngunga, hebu acha kujizalilisha huko.
Alo. We kijana.
Niambie shangazi.
Mimi sio shangazi, ni mwanaume kama wewe.
Mbona sioni jinsia?
Alo.